Habari na karibu uweze kupata story kuhusiana na masuala ya kimichezo kutoka ndani na nje ya Tanzania. Na leo tunapiga story kuhusiana na usajili ambao unafanywa na timu kubwa nchini Tanzania. Kama unavyofahamu, dirisha dogo liko wazi na linaweza likafungwa leo saa 5:59 usiku. Kwa hiyo timu zinahangaika kusajili, lakini pia kuvunja baadhi ya mikataba na wachezaji ambao walianza nao kwenye msimu huu. Tukienda NBC Premier League kwenye timu ya Dar Young Africans, chanzo cha kuaminika kabisa ndani ya Yanga kinasema ya kwamba tayari Jesus Moloko amepewa thank you, yani anaondoka hapo. Amepewa rasmi barua yake ya kusitishiwa mkataba na Yanga baada ya kudumu ndani ya klabu hiyo kwa muda wa miaka miwili na nusu. Moloko amepewa barua hiyo leo Januari tarehe 15 asubuhi, na nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Mgana Augustine Okrah. Moloko ameshinda ligi kuu akiwa na Dar Young Africans, ameshinda ngao ya jamii akiwa na Dar Young Africans, lakini pia ameshinda FA akiwa na Dar Young Africans, lakini pia aliweza kufika fainali ya mashindano ya Confederation Cup, yani shirikisho barani Afrika akiwa na Dar Young Africans. Lakini pia Hafiz Konkoni, huyu ni mchezaji ambaye watu wengi walikuwa wanahisi anaweza kuja kuchukua namba ya Fiston Mayele baada ya Mayele kuondoka msimu uliopita. Sasa Hafiz Konkoni naye amepewa barua ya kusitishiwa mkataba wake, hivyo Yanga sasa itakuwa inatafuta namba 9 ili aweze kuja kuziba nafasi hiyo. Subscribe, like, follow na share ili uweze kuwa kwanza kupata stories za kimichezo kutoka ndani na nje ya Tanzania.